Content na kifo ya mtu, lakini lazima nimsherekee Betty Bayo. Kuna watu wamesema pastor analia, anakuwa over emotional na yeye sio bwana ya huyo. Hata mimi najua Betty Bayo si bibi yangu at the moment. Hata mimi najua. But kila mtu ana njia yake ya kuomboleza mtu. Huyo mama alinizalia watoto wawili. How do you expect mimi nikose kuomboleza? Lazima niomboleze. Lazima niomboleze. Lazima niomboleze. So wale wanasema kwamba Kanyari no, mimi nilimpenda Betty Bayo. Na kama singempenda, singesomesha hawa watoto. Singesomesha watoto. Nilisomesha watoto maana nampenda. Na nitazidi kumpenda hata miaka 1000 inakuja. Na kupenda Betty Bayo si kumaanisha nachukua nafasi ya mume wake. Niko pale kwa ajili ya hawa watoto. Na siwezi toka hapo, hata wakati wa mazishi nitakuwa hapo kwa ajili ya hawa watoto. Hata kutokee nini nitakuwa hapo. Hata Tasha niite aniambie kuja, nitaenda, maana alikuwa mume wa Betty Bayo.
Je, wewe uliweza kujua ugonjwa wa Betty Bayo kabla hajaga?
Mimi hiyo kitu inanikasirisha. Ningependa kusema wale walikuwa karibu na yeye, hata wao walikuwa na makosa. Kwa sababu ugonjwa wa kansa sio ugonjwa ambao utagonjeka siku moja. Ugonjwa wa kansa ni ugonjwa ambao unakaa kwa mtu kwa muda mrefu. Kwa hivyo kuna maanisha kwamba kuna negligence ama kuna kutokuwa serious ama kuna watu wamezembea. Maana mimi mtu amejulikana kuna kansa anakufa after 2 weeks. Kuna kasoro hapo. Kuna kasoro hapo, maana huyu mtu angekuwa, Betty Bayo si mtu wa mtu mmoja. Betty Bayo is a national figure, ni mtu mkubwa. Kwa hivyo tungekuwa tumeelezwa, tungekuwa tumempeleka India, tumeng'ang'ana na yeye, maana kansa haiui mtu na wiki mbili, hiyo tunaambiwa. Kansa haiwezi ua mtu na wiki mbili. Kansa inauaga mtu baada ya miaka 20 ama miaka 30. So ni kumaanisha kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa amekaa na hiyo kansa kwa muda mrefu. Kwa hivyo wale walikaa karibu na yeye wangefaa kuangalia mood. Wangeangalia mood, wakiona kasoro ya mtu wampeleke for a check up, hata kama ni nje ya nchi, hata kama ni kuchanga tuchange, na pengine leo hatungekuwa mahali tuko. Lakini hatuwezi kosoa kazi ya Mungu kwa sasa.
Mmeongea maybe na Tash venye utachukua watoto ama
Vile nitachukua, hatujaongea na Tash, sitaki kumharakisha. Saa hii Tash ana mourn. I don't want to hurry Tash kuhusu watoto, kuchukua watoto kwa sababu sasa unaona mama yao hayuko na mimi tu ndio sisemi ya kwamba hakuna mtu mwingine anazalea watoto, kila mtu anazalea watoto, lakini ningekuwa mzuri nikae pamoja na watoto, ndio niweze kuendelesha chenye ambacho mama yao aliwacha, ning'ang'ane. Saa hii kuna watu wengi sana wanangoja kuona hawa watoto wakiteseka. Nimesikia mpaka watu wakianza kusema ya kwamba watakaa na watoto wangu, wengine sijui watawafanyia nini. Ni kama mimi pia nimefariki. Nimeshangaa sana hiyo kitu jameni. Maisha haikuwa hivyo. Mimi ndio baba ya hawa watoto na sijakosa uwezo ya kujitafutia. Nitatafuta tu na nita make sure watoto hao watakuwa hali nzuri hata kuliko ile hali ambayo walikuwa wakati mama yao alikuwa hai. I will fight. Mimi najua kupigana, nitapigana, wataishi maisha nzuri kuliko ile waliishi hapo mbele. Kwa sasa sijaongea na Tash. Tash tuliongea na yeye tukiwa KU mochari. Pengine yako busy na unajua saa hii yako na pressure, hata mimi niko na pressure, hatulali, tunafanya kazi usiku na mchana. So siwezi kumlaumu Tash kwa sasa. For that. Another question.
Sawa.
Unaweza finalize, unaweza tupia maybe kama wamepanga mambo ya mazishi ni lini.
Yeah, mazishi imepangwa on Thursday. Thursday kutakuwa na mazishi Kiambu. Atazikwa Kiambu kwa shamba lake. On Thursday atazikwa Kiambu. Sote tutakuwa Kiambu pamoja na familia yake yote, tutakuwa huko tukizindikisha mwili wa mtu ambaye anaitwa Beatrice Mbugua ama Betty Bayo.
Ni Kiambu pande gani?
Ni Kiambu, sijajua specific ni wapi, lakini ni Kiambu. Hapo ndiye atazikwa, sio vile Ngaruiya alisema. Tuache kuwa tunaongea vitu mapema. Hata mimi nimenyamaza, sijaongea hizi vitu. Maana kuna komiti imechaguliwa. Hiyo komiti haiko pande yangu, haiko pande ya mtu yoyote, ni komiti. Tunaheshimu hiyo komiti. Vile inasema tufanye, ni hivyo. Juzi nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuuliza komiti, wakaniambia ngoja, na nikangoja. Maana I'm a mature person. Mimi nina uchungu.
Mimi nikwambia jana sijalala. Nimeota na Betty Bayo more than 3 times. Nimeota 3 times. Nalala naota, nalala naota, nalala naota, nalala nasikia naota nikiuliza mtoto wangu. Mtoto wangu akiniuliza mama ako wapi? Nimelala nikisumbuka mawazo. Sasa siwezi, sina time, hata naona ni kama hajakufa. Nikimwona hapa kwa picha, mimi naona kama bado ako hai. Hapa naona still ni kama ako hai, still ako hai. Wengine watamsahau, lakini sitasahau mama ya watoto wangu wawili. Sky hatasahau mama yake. Dani hatasahau mama yake. Please, wananchi, tuombeeni mema, supportini familia. Betty Bayo ako na mama yake, na mama yake ni mzee. Ombeeni mama yake. Huyo ndio mtoto ambaye mama yake alikuwa anategemea sana. Ombeeni mama yake. Watoto hao wamewachwa, waombewe. Maana mimi ndio nimebaki kuwa biological father wao. Mimi ndio nimewazaa. Na tuko na baba ambaye pia ni baba mlezi ambaye amekuwa pamoja na wao. Ombea huyo mzee ambaye anaitwa Tash. Pray for that man. Roho yake sio strong. Mimi nimeshikwa na scandal ya 310. Ninajua how painful it is wakati mtu anaendelea kupigwa, kupigwa, kupigwa. Let's pray. Na wale wanaenda huko waendelee kwenda. Wale wanakuja kwetu kusherehekea maisha ya Betty Bayo waendelee kuja, hata Kisumu, hata Eldoret, hata Kakamega, everywhere. Kwa sasa sina mengi ya kuongea. God bless you so much. Mungu awabariki, awapenda na upendo wako.